Ni tofauti na mechi nyingine. Kwa hiyo kufanya rotation kwa wachezaji ni something normal, kwa sababu kuna wakati watu wanahitaji kupumzika, kuna wakati watu wanahitaji kupata recovery. Kwa hiyo ndio maana leo utamuona anacheza huyu, kesho utamuona anacheza mtu mwingine. Kwetu sisi ni kawaida. Na ndio maana nikajaribu kumweleza huyo mwingine aliyetoka kuuliza swali kwamba kukosekana kwa wachezaji fulani hakutaiathiri timu. Hakuwezi, kwa sababu yoyote anayepewa nafasi kucheza kwenye nafasi anatimiza majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo hata hilo lisikutie wasiwasi. Tunajua Yanga amefunga magoli mengi, lakini pia na sisi Namungo tumefunga magoli mengi pia. Kwa sababu miongoni mwa timu tatu zilizofunga magoli mengi Namungo ipo.
Asante mwalimu, na tumpishe sasa nahodha na yeye aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake wa Namungo FC. Karibu Shiza hapa.
Zamu yangu.
Zamu yako. Ya, Shiza, uzoefu wako kwenye michezo ya ligi kuu, uzoefu wako kwenye michezo mikubwa ama michezo yenye inahudhuriwa na mashabiki wengi, unaweza kuwa na faida gani kwenye kikosi cha Namungo kesho wakati timu yako ikienda kupambana na Young Africans Sports Club?
Cha kwanza siwezi kuzungumzia mimi peke yangu, yani kikubwa kama alivyosema mwalimu, kwa ujumla timu tayari tushapata kile ambacho walimu wametupatia. Kwa pamoja tunakwenda kutekeleza kile ambacho tumeambiwa na walimu, twende tukakifanye kesho.
Karibu kwa maswali.
Kichuya, mnakwenda kukutana na timu ambayo haijafungwa kwa maana tangu kuanza kwenye msimu, na ni timu ambayo ina kiu sana ya kupata ubingwa baada ya kupoteza kwa misimu ya kutosha huko nyuma. Kwenu ninyi kama wachezaji, na ikumbuka kuwa mnakwenda kucheza away, hii ni dimba la Benjamin Mkapa. Kwenu ninyi kwa sasa kambini mnaelezana nini kuelekea kwenye huo mchezo, na ni mchezo wa aina gani? Kocha ameshamaliza yake, yaliyobaki ni yenu ndani ya dakika 90.
Kikubwa kwenye huu mchezo ambao tunaenda kucheza kesho na Yanga, kwanza tunawaheshimu kwa sababu mpaka sasa hivi tukisema ligi ikiisha tayari Yanga ni bingwa. Kwa hiyo tunaenda kukutana na watu wakubwa, timu kubwa yenye mashabiki wengi ambao watakuwa wengi kuliko sisi mashabiki zetu. Kwa hali ya wachezaji tulivyokuwa kambini mpaka sasa hivi, kila mchezaji yuko na morali kwa ajili ya mechi ya kesho na kila mchezaji yuko na hali kwa ajili ya kwenda kupata matokeo kwenye mechi ya kesho.
Asante Shiza, swali la pili. Swali la pili, yes.
Shiza, wachezaji wa timu ambazo ziko chini ya namba 3 asilimia kubwa wamekuwa wakikutana na timu ambazo ziko juu ya namba 3, wamekuwa wakionekana kama wanawakamia sana. Matokeo yake yametoka kwenye plani ya mwalimu, yaani yawezekana mkawa mmekuja na matendo mazuri kwa ajili ya kupata matokeo, lakini baadaye kadri muda ukizidi kwenda mnaonekana kutoka mchezoni kwa sababu ya kuwakamia. Kwa upande wako ukiwakilisha wachezaji wenzako, labda kuna kipi ambacho unaenda kukizungumza kuelekea mchezo wa kesho?
Kwanza utambue kitu kimoja, sababu nirudie kusema Yanga ni timu kubwa. Unajua, na imani hata hamna timu ambayo ndogo haitamani kuifunga Yanga au hamna mchezaji ambaye hatamani kwenda kucheza Yanga au Simba. Kwa hiyo inapofikia hiyo situation, ina maana mchezaji yeye mwenyewe kuna muda inafika anatakiwa haonyeshe zile jitihada kwa sababu tupo kwenye kutafuta. Kwa hiyo inapofikia hiyo hatua lazima tu lazima itatokea hiyo situation, lakini usiseme eti tunaenda kukutana na Yanga basi tutawakamia sana. Hapana, ukitaka kujua hilo angalia hata mechi ambayo tumecheza juzi na Ruvu. Tumeingia, walimu wamesema kwamba mechi hii ni lazima tupate matokeo. Kwa hiyo kila mchezaji aliingia akiwa na hali na morali na nguvu. Ukaona ile mechi mpaka inaisha tayari tulikuwa tumeshapata matokeo ya goli 3. Ni mipango tu ya mwalimu ambayo anatuelekeza. Unaweza kukuta kipindi cha kwanza unaenda na mfumo huu, ukirudi mwalimu anakuja anabadilisha, anakuambia bwana sasa twendeni tukacheze hivi. Kwa hiyo usije ukaona kama watu wanawakamia sana Yanga au Simba au kwa sababu timu kubwa. Hapana. Yaani hiyo inakuwa ni game plan ya mwalimu. Kipindi cha kwanza mtaingia hivi, kipindi cha pili mkija mtarudi kwa staili nyingine. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo mwalimu yeye mwenyewe anaangalia jinsi gani Yanga wanavyocheza na ataangalia jinsi gani ya kwenda kuwakabili tena kipindi cha pili ili asiweze kutufunga.
Swali la mwisho kwa Shiza Ramadhani Kichuya. Swali la mwisho.
Kumbukizi unatueleza kwamba tangu Namungo kupanda kwa ligi kuu soka bara sana Yanga kuwahi kuwatokea Namungo na kadhalika Young Africans Sports Club. Pengine nyinyi kama wachezaji kukaa mkizungumza mchezo huu mnautazama vipi na tahadhari gani ambayo mnakwenda nao, lakini lipi ambalo mnawaahidi wapenzi wa Namungo juu ya mchezo?
Kikubwa tunawaheshimu wapinzani wetu. Hicho ndio kikubwa. Lakini kesho Sisi kwa upande wetu kama wachezaji na kile ambacho mwalimu ametupatia, sisi tunakwenda kupata pointi 3 bila shaka.
Asante Shiza, na tunawatakia mchezo mwema kesho.
Asante.
Asante mwalimu.
Okay.
Naam, hayo yalikuwa ni ya upande wa Namungo FC wakisafiri kutoka kule mkoani Lindi kuja.